Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana. Hapa tuko Migela kwa ajili ya kuweza kupiga story mbalimbali za kiburudani, kwa lugha nyingine entertainment. Sasa kama unavyoona mkono wangu wa kushoto na kulia, wapo wadau ambao pia nitapiga nao story kuhusiana na mambo ya kiburudani ambayo yanatrend sana katika mitandao ya kijamii. Moja ya kitu ambacho kinatrend katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na AI, baada ya kuona wimbo wa Juma Jux na msanii wa kuitwa African Princess Nandy umetengenezwa video kupitia AI. Sasa tumekuja kuzungumza na wadau wa kimziki, wadau wa sanaa, wapenda burudani, yani entertainment, waweze kutuelezea ni kitu gani ambacho kita happen katika ujio wa kitu kinaitwa AI. Bana bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu.
Yusufu.
Naam.
Kutokea wapi labda?
Natokea mtaa wa Mishenyi.
Lwami kule, si ndio?
Mie Mambere huko.
Sasa kwa nini upo Migela mwanetu?
Si utafutaji ndugu yangu.
Wa hapa na pale nini?
Hapa na pale serika za hapa na pale, si unajua wanaume. Baba.
Sasa bwana Yusufu, kuna kitu ambacho sasa kina trend katika mitandao ya kijamii sasa hivi, kinaitwa AI.
Ndio.
Watu wanaweza kutengeneza video mbalimbali kufuata kwa hapo, unatengeneza video na edit vitu kupitia hiyo AI. Ina maana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakifanya video hapo before, kama madirector wanaoshoot baadhi ya nyimbo mbalimbali. Sasa hivi naweza nikasema huenda wataenda kukosa riziki kutokana na ujio wa AI. Sasa niambie AI imekuja kwa faida ama pia kuna athari ambazo zitakuja kutokea?
Kiujumla AI imekuja kwa ajili ya kupoteza ajira za Watanzania. Maana Watanzania walio wengi wanaishi kwa kutegemea AI hiyo. Kwa sababu ukija kuangalia ajira, wanaishi kwa kutegemea hizo ajira ili kusudi waweze kupata maslahi au kupata kipato chochote kupitia
Kupitia kushoot video, wanaoshoot video.
Kwa hiyo yani kiujumla imeathiri mambo mengi sana yani kiujumla.
Sasa tumeona bwana wimbo wa Jux na Nandy hivi karibuni imetengenezwa na AI, na kuna director wa Juma Jux anaitwa Hanscana amekosa riziki. Sasa AI inaweza nikasema faida yake ni nini? Teknolojia imekuwa, walio wengi wanasupport kwamba teknolojia imekuwa, lakini pia wale ambao wanafanya kitu ambacho AI imekuja kuadhibia kwao wanasemaje? Yaani wanadhani sasa hivi ungevaa viatu vyao ungekuwa unafikiria nini?
Mimi kiujumla naona ajira za watu zinazidi kuharibika. Maana kuna watu wanaishi hapa mjini kwa kutegemea riziki ya kupita hapa na pale. Kwa hiyo ukija kuangalia wameathiri watu wengi. Kipato kinakuwa kigumu sana yani kiujumla.
Unajua kuna watu ambao zeni niwekeje? Unajua kuna watu ambao huenda wana beef za hapa na pale hapo before. Sasa AI inaweza ikamtengeneza mtu vyovyote ambavyo inataka yeye, si ndio? Yaani kwa mfano uko hapa bro, mimi nikakutengeneza katika uhalisia ambao sio wa kwako, na beef ndio nikakupiga gwanda la jeshi pap, mara huko kwenye njia, kwenye mitandao wanajeshi wakaona. Wewe unajua kitu gani kinatokea hapo?
Yaani hapo inakuwa ni hatari kweli kweli, maana unakuwa unapoteza usalama wako na vile vile ukija kuangalia unaweza ukakamatwa bila hatia kwa sababu mtu akikutengeneza hivyo na kati uko kwenye uhalisia wa kile kitu, unaona kabisa hiyo ni hatari hiyo.
Sasa ushauri kwa wale watumiaji wa AI kwa sasa hivi baada ya ujio wake?
Mimi naona yani au watu wanaofanya hivyo sio fair wala sio vizuri, maana haibidi wafanye hivyo, maana mtu kiujumla yani unaona kabisa yani wanaathiri maslahi ya Watanzania. Ina maana kama Watanzania unakuta saa nyingine wanakosa ajira kwa kupitia ajira zao walizosomea, na wazazi wengine wanatumia gharama kubwa kuwasomesha watoto, lakini watoto wanasoma, lakini ajira ndio hivyo, yani inaharibu kila kitu yani.
Wa Stein TV bado tunazidi kupiga story na washikaji kutokea baadhi ya maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuzungumzia bwana, teknolojia imekuwa, kuna kifaa kinaitwa AI ambacho unaweza kukifanyia chochote kile ambacho unakihitaji kwa muda wote, kwa sekunde yote. Sasa unajua hicho kifaa ujio wake, teknolojia imekuwa, lakini pia kuna faida na hasara. Bana bro, mambo vipi?
Kama kaa.
Bana Shega.
Fresh.
Wa kuitwa nani?
Kiobia.
Bana Kiobia, tuko live kupitia Stein TV. Bana, kuna kifaa ambacho kinaitwa AI, bila shaka ushakukisikia ama ushakifuatilia bila shaka.
Ndio.
AI ni kifaa ambacho kimekuja hapa town. Tumeona wimbo wa Jux pamoja na African Princess Nandy, video yake imetengenezwa kuhusu AI. Sasa hii sio hasara kwa wale ambao wanashutigi nyimbo kina Hanscana, kina Ivan na wengineo?
Kwangu mimi siwezi kusema kama ni hasara. Mimi naweza kusema kama ni faida kwa upande mwingine, kwa sababu inarahisisha kazi kwa madirector na gharama za kushoot video zinakuwa ni kidogo kulinganisha na angekuwa amefanya kwa uhalisia.
Sasa bro, ngoja nikwambie kitu. Mfano kama alivyofanya Jux na Nandy, hiyo nyimbo baada ya kuweza kutoka, hakuhusisha director yote yule. Walikaa na kile kifaa AI wakajitengenezea video. Unaweza ukaedit huko Marekani, huko South Africa, si ndio? Sasa madirector unajua hajaitwa Hanscana, hajaitwa Trio Jomol, lakini pia hajaitwa Ivan, si ndio? Sasa hiyo unaionaje?
Ndio hivyo nimekwambia kama inapunguza gharama, kwa sababu angekuwa amemuita director.
Unakuta budget video labda
Hiyo ni gharama kwa msanii.
Budget yake ingekuwa labda milioni 70, lakini kwa anapotengeneza kwa AI unakuta anatengenezea pale yeye mwenyewe kama yeye.
Sasa hii sio njaa na hali ya uchumi kuzidi kuwa kuporomoka chini kwa baadhi ya ma producers na ma directors, kwa sababu hawajaitwa kupewa kazi, wametengeneza wao wenyewe na AI.
Ndio hasara zake sasa, na faida pia kwa msanii, lakini hasara kwa director.
Kwa director. Je, unaiona wapi AI katika taifa letu la Tanzania kwa upande wa hasara na faida?
Kwa faida kila kitu kina faida endapo kimetumika kwa matumizi yake, na kina hasara kinapo kimetumika vibaya.
Mfano bro, mimi nimekuedit umevaa gwanda la jeshi hapa, alafu nikaisambaza mitandaoni, ina maana umeiba gwanda. Hiyo sio hasara mwanangu, ambao walio wengi itaenda kwa cost. Jua watu wapendaje bro?
Sasa hiyo system hiyo ya AI, hata ukinipa mimi inaonekana kwamba hii ni AI, sio mimi, sio mtu halisia. Kwa unapoangalia kwa mtu anayejua, inaonekana kwamba huyu sio.
Sasa ingekuwa hivyo basi Jux na Nandy wasingeitumia kwenye wimbo wao.
Sawa, lakini sasa haiwezi kuwa, yani kwa mtu anayejua photographer au videographer anajua kwamba hii ni AI. Kwa hiyo hata mimi nikionekana kama kweli nimetumia nimeonekana kama kupiga picha, labda kwa mtu amenipiga picha ili ani na sababu zangu zikawa
Zimesikilizwa. Ndio. Sasa ushauri labda kwa watumiaji wa AI, kwa maana teknolojia inazidi kukua bro.
Ndio, yani kila teknolojia, mimi ushauri wangu mkubwa itumike kwa maslahi. Ikitumika kwa maslahi faida yake zitakuwa kubwa, lakini ikitumika kwa njia kwa kuchafuana, lazima hasara zitakuwa kubwa zaidi katika jamii.
Bwana umetisha mwanetu. Fresh. Bwana kumbushia labda jina lako.
Mimi Kiobi, anapatikana hapa Kilimani Center.